Yes, kama kawaida siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Najua uko vizuri kabisa na right now niko na mrembo huyu, mrembo kweli kweli, bidada ambaye anafanya vizuri sana vile vile kwa upande wa filamu, tunamuona kwenye tamthilia hizo, anafanya siri za familia, ndoano, lakini pia sasa hivi yupo kwenye JuaKali kama Naira mpya huyu, unajua Naira mpya ambaye pia anafanya poa. Nimesema nimtafute tupige naye story. Of course kuna mengi ya kuongea naye, tuweze kubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Nikuite Lisa au nikuite Naira? Wewe unapendelea jina gani hasa?
Call me Naira.
Naira, eh? Sawa. Kabla sija kwenda mbali kidogo, nikupongeze kwanza kwa kazi nzuri unayoifanya.
Ah, asante.
Kazi nzuri sana.
Asante.
Lakini pia kingine umependeza, napenda muonekano na vitu kama hivyo.
Asante.
Okay. Sawa. Umefanya, nimekuona kwenye series za familia kama Lisa, lakini pia Zuena kwenye Ndoano, right now Naira kwenye JuaKali. Nataka nielewe kwanza sanaa kwako, wa uigizaji, uliingiaje huko mpaka pengine wote wakakuona hao na kuanza kucheza?
Kwanza kabisa nilianzia Siri za Familia. Kwa hiyo nilivyotoka Siri za Familia, Ndoano, Ndoano, JuaKali.
Okay.
Siri za Familia ni unataka kujua nini nimeanza anzaje? Niliona post wamepost wanatafuta cast na nini na nini. Lakini walipost wanatafuta cast ambazo yani watu ambao wanawake wana shape sana. So mimi nikasema mimi sasa itakuwaje? Lakini kitu ambacho nilikuwa napenda nikasema okay, ngoja niende nikajaribu. Kweli nikaenda nikafanya interview, nikapita. Ni basi nikaanzia hapo, safari yangu ya sanaa ndo ikaanzia hapo.
Okay. Ni kwamba ulikuwa unapenda siku moja kufanya tamthilia au filamu, jamii kufahamu, au tu ulisema acha nijaribu, eh?
Hapana, nilikuwa napenda.
Okay. Ipo katika damu.
Yeah.
Na mara nyingi kwenye familia zetu hizi za Kiafrika ikitokea mtoto wa kike labda anaamua kuwa katika sanaa, aidha anafanya muziki, anafanya filamu, ni ngumu sana wazazi kuweza kukubali hilo. Kwako ilikuwaje kwa familia yako?
Mi nilimwambia tu mamangu kwanza, akanielewa, nikaenda. Baba sikumshirikisha. Lakini sasa wakati tunafuatilia tamthilia naye alikuwa anafuatilia, nikasema hapa atakuja tu ataona afu itakuwa so. Lakini nikamwambia naye akaelewa tena, akawa anafuatilia mpaka sasa hivi. Kazi zangu zote anafuatilia na hana shida.
Kwa hiyo baba naye ni shabiki wa kazi zako
Baba shabiki yangu mkubwa tu.
kabisa. Wazee wako wapi?
Wapo da hapa hapa
Okay, na familia, wazazi wako ni asili yao ni watu wa wapi?
Tanga. Yeah.
Tanga sehemu gani? Wewe ndugu yangu ujue, mimi Mtanga mwenzako.
Muheza.
Mweza eh?
Yeah.
Okay, kwa hiyo tumekutana hapo wote wa Tanga. Mimi Tanga mjini pale. Kwa hiyo kama dakika 40 hivi ushafika kwetu.
Na hata mimi Tanga mjini pia kwetu, yani sehemu nyingi, barabara 11.
Barabara za namba. Okay.
Yeah.
Nimefurahi kuongea na ndugu yangu leo. Kwa hiyo nafikiri hata mahojiano haya yatakuwa mazuri sana.
Karibu, mimi pia nimefurahi. Yeah.
Sawa. Nikikuangalia muonekano wako, shape na vitu kama hivyo, ushafanyaga masuala ya urembo eh?
Hapana. Sijafanya. Yaani ukiacha hivi kuigiza sio nini, sijawahi kufanya.
Lakini haijai kutokea labda pengine wakaja labda wasanii kutaka uwe video vixen kwenye kazi zao au waandaaji wa masuala ya fashion na vitu kama hizo?
Inatokea wasanii kunicheck kwa vixen, wananicheck sometimes, yeah. Na mambo sio ya fashion sio nini, nilifanyaga modeling sehemu moja, lakini ilikuwa inahusiana na nywele. Yeah.
Okay. Kama unakumbuka wasanii ambao pengine walikucheki kwa ajili ya kazi zao, kama unakumbuka ni yupi na yupi?
Na sasa siwezi kuwajua wote. Yeah. Na sijawahi yani kufanya hiyo video vixen.
Ni kwamba labda sio passion yako upendi, au pengine una vigezo vyako umejiwekea?
Au malipo nahisi ni madogo kwa upande hiyo huo?
Sijataka kubezi sana huko kwenye uvixen, ila ikitokea ni mtu akanicheck na amefika, yani tunaweza tukalipana vizuri, na najua nikifanya hii video naweza kanisogeza sehemu fulani, naweza nikafanya. Si kila video naweza nikafanya.
Okay. Sawa. Kabla ya kucheza Siri za Familia kama Lisa, huko nyuma ushapitia pitia labda sehemu kutafuta tobo labda ikawa ngumu kidogo au na vitu kama hivyo?
Nilifanya lakini muda mrefu sana tangu nasoma shule ya msingi, sio darasa la 4. Nilikuwa nikitoka shule napita, nikitoka shule napita, yani tu nilikuwa napenda. Kwa kipindi kile sio nilikuwa nafanya ili labda nifike sehemu fulani, no, nilikuwa unajua utoto. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yeah.
Sawa. Wakati unakuwa na Naira, wakati unakuwa unasoma zile, ulikuwa pengine unajitazama baadaye kuja kuwa nani? Ilikuwa kweli ndoto kuja kuwa star katika filamu au nije kuwa labda mtu fulani hivi?
Wakati nakuwa, yeah, mimi tangu niko mdogo, yani nilikuwa na ile napenda tu, yani kwanza sio kutamani tu kuwa star, yani nilikuwa najionaga yani kama ka star star fulani. And mpaka shule nilipokuwa nasoma nilikuwa bado sijaanza kuigiza. Nakumbuka sekondari nilikuwa sijaanza kuigiza. Lakini nilikuwa yani shuleni maarufu sana. Kwa hiyo nilikuwa najiona na hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Umaarufu unafikiri ulikuja kwa sababu ya sanaa au muonekano uzuri?
Sanaa, kwani kuna wazuri wangapi na wengine hawajulikani? No. Nimejulikana kwa sababu ya kazi ambazo nafanya.
Okay. Sawa. Na wakati tupo katika hatua hiyo ya ukuaji, kwa mastaa ambao pengine walikuwa wameshatoka ni wakubwa, nani ambaye alikuwa anamwangalia sana kutamani kuwa kama yeye?
Kwa waigizaji, yani mtu ambaye namwangalia labda ananivutia kwenye kuigiza. Wengi. Wengi, wote.
Ambaye alikupush kufanya sanaa zaidi kwa kipindi hicho?
I say. Swali gumu. Lakini nilikuwa nawapenda wote. Yani nikiangalia mimi yote nilikuwa nikimwangalia ananivutia na nasema one day yes.
Niwe kama yeye.
Yeah.
Na mara nyingi nataka nielewe kwa sababu ulikuwa haujafanya kazi sehemu yoyote, si ndio? So ukapata mchongo kwenye Siri za Familia. Malipo yalikuwaje kwa kipindi kile? Ndio unaanza, yalikutosha au ulikuwa unafanya bora tu nionekane na vitu kama hivyo?
Malipo kawaida, iko kawaida. Na sikujali kwa sababu nilikuwa nataka mimi nionekane, nijulikane na nini na nini. Kwa hiyo niliridhika tu na kila kitu na malipo yalikuwepo ila kawaida.
Sawa. Kwenye ndoano sasa. Ndoano, mchongo ulikujaje? Au walikuona kupitia Siri za Familia wakavutiwa na wewe au ilikuwaje?
Ndio hayo no. Kuna mama nilikuwa nafanya na ambaye nilikuwa na shoot naye Siri za Familia kama mamangu. Alinipigia simu akaniambia wanataka cast, tuma picha, nikatuma picha. Kwa mwenye series yake akanipenda, basi ndo nimepata deal kupitia yule mama, Bi Farida Sabu anaitwa.
Okay.
Yeah.
Amkufanya usaili pengine, maana sometimes ukuta kama kuna cast fulani imeandaliwa lazima wasanii mfanye usaili kuweza kunanilio.
Pale hakukuwa na usaili. Walikuwa tu wana point. Yeah.
Haikuwa ngumu pengine kuvaa usika ambao ulikuwa nao kama Zuena katika ndoano?
Hapana. Haikuwa ngumu. Sababu ndoano ni tamthilia fulani ya uswazi. Kwa hiyo na Siri za Familia nilipokuwa nacheza nilipewa character fulani ya kuchangamka, ni mtu ambaye mcharuko mcharuko. Kwa hiyo haikuwa ngumu sababu nilikuwa napita tu mle mle.
Okay.
Yeah.
Siri za Familia ulikuwa kama mcharuko mcharuko fulani. Ndoano ni tamthilia ambayo ipo kiuswazi. Kwa hiyo ulivaa uhusika vizuri. Maisha ya kawaida, wewe ukoje katika hivyo kuongea nini? Unachamba sana wewe.
Wala mimi niko kawaida sana, tena mpole. Yeah. Yaani mpaka tuzoeane ndo utaniona naongea. Lakini kama unijui unaweza kusema siongei.
Watu ambao walikuona kupitia tamthilia zile, kwa jinsi ambavyo ulivaa ule uhusika wako, mashabiki zako walikuwa wanakuchukuliaje pengine wakikuona mtaani? Walihisi pengine huyu mtu ni wa hivyo? Nataka nijue mapokeo ya mashabiki katika kazi ambayo pengine ulikuwa unafanya.
Katika kazi, katika tamthilia. Kwanza unajua kuna watu mpaka leo hawaamini, yani wakiona hivi labda kuona kwenye TV wanajua yani ndio wewe ndio vile vile. Hawajui kama pale upo kazini. Kwa mimi nikikutana na watu wanajuaga tu yani mimi ndo niko hivyo kamcharuko mcharuko. Yeah.
Okay. Sawa. Story mbili tatu hapa na Naira, lakini pia unaweza kumuita Lisa. Mimi Mimi nakujua kama Naira, Lisa, Zuena, majina ambayo pengine yapo katika vitambulisho unaitwa nani? Majina kabisa halisi.
Mimi naitwa Zainab Saidi
Zainab. Nani? Saidi. Okay, mtoto wa Kibondei Kisambaa.
wa Kibondei.
Kibondei.
Yeah.
Sawa, Zainab. Sasa hivi tunaona upo katika JuaKali na unafanya poa kama Naira, Naira mpya ambaye umekuja kuchukua nafasi ya MENINA. Na nataka nijue nafasi pengine ya kucheza ile ilikuwaje, Lamata alikucheki vipi na ikawa rahisi mkafanya na vitu kama hivyo?
Kuna alinicheki mtu anaitwa Saidi Mkukila, ni msaidizi wa Lamata kwenye kudirect, msaidizi wake. Nafahamiana naye, nilifanya naye series za familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajuana. Alinipigia tu simu akanambia mambo poa, uko wapi? Niko nyumbani. Akanambia unaweza ukaja Mbezi, kuna issue hapa imetokea kwa Lamata, wanataka cast. Sikujua kwanza kama naenda kumreplace mtu. Nikamwambia okay poa, nakuja. Nikajiandaa nikaenda. Nifika pale nimekuta wana shoot, nimekaa nikamsubiri Lamata mpaka amefika. Akaniambia 1 2 3 kwamba kuna nafasi inabidi tunatafuta mtu. MENINA hayupo tena, kwa hiyo tunatafuta mtu ambaye anaweza akamreplace. Ngoja niongee na mabosi, tuma picha zako tuone kama itawezekana, basi tutafanya. Nikamwambia sawa. And wakati huo huo kabla sijafika pale, kuna mama alinicheki ambaye anacheza naye kama mama yangu kwenye JuaKali. Alinicheki, kuna group la wasanii wa kike nipo. Kwa alichukua namba yangu kule akanicheki, akaniambia naomba nitumie picha zako, natafuta mtoto wangu wa kucheza naye kwenye JuaKali kama Naira. Nikatuma kwa wakawa wamenicheki watu wawili. So nikaenda, Lamata aliponiambia vile nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani, nikawa nasubiri sasa simu nijue kama nimepita ama vipi. Wakanicheki siku ya tatu yake, nikaambiwa okay fine njoo. Nikaenda, tukakubaliana malipo. Tukasema mabosi sawa wamekukubali, tukakubaliana malipo, nguo, vipimo, maana mle si unaona natumia uniform zile. So ikawa hivyo.
Okay. Nataka nielewe kwa upande wako, kwenda kuchukua nafasi ya mtu ambaye tayari ameshazoeleka, ilikuwa ni rahisi kiasi gani au ni ngumu kiasi gani kukubali pengine kuvaa ule uhusika wa MENINA na kufanya vizuri mule?
Haikuwa rahisi. Yani so na sio rahisi hata kidogo. Japo nilivyochekiwa mara ya kwanza nilifurahi sana. Kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nije kufanya kazi na Lamata, ni director mkubwa na pia analipa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na hizo ndoto. So nilivyochekiwa nilifurahi. Nilipoambiwa naenda kumreplace mtu pia sikuwa na shida kwa sababu mimi nikaona okay fine. Yeah.
Okay.
Lakini of course haikuwa rahisi kwa sababu watu wameshamzoea labda Naira ni fulani, and then ghafla tu wanaona sio tena Naira huyu, ni Naira mwingine. Kwa hiyo ni changamoto.
Okay.
And na kuna na mimi tamthilia ambazo nimecheza nyingine ni character fulani ya kuchangamka. And then huku ni tofauti. Upole, aibu, sijui muda wote uwe sexy sexy. Sasa ni ngumu of course. Ila tunapambana.
Ilikuchukua pengine kipindi gani ili kuweza kuizoea ile character ya Naira sasa na kuivaa, kwa sababu najua mwanzo ni mgumu siku zote. Kwako ilichukua muda gani?
Ile siku ya kwanza naanza kushoot ilikuwa shida. Yeah, nilipata shida sana siku ya kwanza. Nilishoot siku ya kwanza nakumbuka sini 2. Sasa ilikuwa mtihani kidogo kwa sababu nilikuwa naona kama naharibu yani hivyo, na nilikuwa na uoga fulani. Alafu kiangalia kule, yani kule ni tofauti na sehemu zingine zote ambazo nimewahi kufanya kazi. Sehemu nyingine unakuta una shoot nyuma ya kamera kuna watu labda 10 wangapi, lakini kwa Lamata crew ni kubwa, unaweza ukakaa hapa kule nyuma ukawa na watu hata 30, alafu ndo siku ya kwanza, alafu kuna wasanii wakubwa na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa shida, nilipata tabu sana. Lakini siku ya nilivyoenda tena siku ya hiyo siku inayofuata, angalau nikawa nimeshazoea watu na nini na nini hivyo, na kadri siku zinavyozidi kwenda, yeah, kwa sababu watu wote ninakuwa nimeshawajua, nimeshawazoea.
Na mpaka sasa mambo ni kawaida sasa, sio kama mwanzo, au sio?
Yeah, kwa upande wa location, kwa location na shoot, yeah, sasa hivi kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi mashabiki wanapomzoea mtu akaja akaondoka, akaja mtu mwingine, sio jambo Jipya kuona mtu ana replace nafasi ya mtu mwingine. Ukipitia maoni mtandaoni kama vile watu, oh, tunamtaka Naira yule nini, nadhani unaziona hizo. Nataka nijue unazipokeaje, kwa sababu najua ulijua lazima zitakuja.
Yeah, kwanza first of all niliambiwa na Lamata mwenyewe unaenda kumreplace mtu. Kwa hiyo ukionekana ile like lazima watu wataongea sana. Kwa hiyo wewe usijali, piga kazi ipokee. Nikakubali, nikasema fresh. Ile siku ya kwanza ndo nimeruka sasa. Kwanza kabla ya kuruka nakumbuka nilitambulishwa Insta, watu hawakujua sasa naenda kucheza kama nani. Kwa watu comment zilikuwa nzuri mpaka nikawa nafurahi. Wengine mbona mzuri kafanana na mke wa Kiba, si nini hivyo. Ya nikawa bichwa limevimba.
Amina.
Ehe. Siku ndo sini yangu imeruka sasa. Naingia Insta mama mama. Nikasema yani siku ya kwanza aisee nilijisikia vibaya, yani nilijisikia vibaya. Nilishindwa hadi kula, nimekaa wiki nzima. Si, yani nashindwa kula wiki nzima. Of course serious, yani nilijisikia vibaya, ilinivunja. Nilikata tamaa kabisa. Ilikuwa ikifika saa 3, ile series inaruka saa 3:30. Ikifika saa 3 tu yani mimi naanza kupata kaoma. Nilikuwa naogopa, yani nilikuwa najisikia vibaya. Zilikuwa zinanikata hizo comments, lakini now I don't care, nimezoea. And boss wangu Lamata ananipa moyo kila siku, ananiambia kawaida nini, watu wangu wa karibu ananipa moyo. Kwa sasa hivi naona kawaida hata mtu aongee nini. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa unajua mtu mwingine akufuata hadi DM anakutukana tu. Yaani ili mradi tu akukate. Kwa hiyo mara ya kwanza zilikuwa zinaniumiza, lakini sasa hivi naona kawaida.
Okay. Yeah, ni kweli unajua wakishazoea mtu hapa akaja mtu mwingine. Yeah, lakini kwa sababu tayari umeshazoea, japokuwa kuna ambao mimi naamini itafika muda sasa watakuzoea na watakupenda bila shaka.
Yeah, nimeambiwa hivyo kwa acha tuwape muda.
Au sio?
Sasa hivi napokea tu kila comments na meza kawaida. Yaani nishachukulia kawaida.
Na naona pia kwenye hapo umeandika Naira JuaKali. Kwa hiyo uhusika umeshaupenda.
Call me Naira sasa hivi.
Hakuna namna, inabidi uzoee.
Wazoee tu, hakuna namna.
Na mimi binafsi naangalia naona unafanya poa. Kwa hiyo nikupongeze tu.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kupostiwa ile siku ya kwanza kama kutambulishwa, lakini hawakusema kwamba huyu atakuwa nani. Walikuwa wanasema umefanana na mke wa Alikiba.
Aya, watu kwenye comments za page mbalimbali kwa naona hivyo. Mbona kama Amina, mbona kama hivi? Kuna picha ilipostiwa hivyo. Kwa hawakuponde siku ya kwanza walinipokea tu, si hawakujua naenda kuwa nani. Walipojua sasa ni kumbe kaja kuwa Naira, wakapanic wengine.
Okay. Kupitia hizo comment ambazo walikuwa wanasema mnafanana na mke wa Alikiba, ulikuwa unajua before kwamba mnafanana na Amina au watu ndio wale mashabiki ndio walikusanua?
Mimi kwanza hata sidhani kama tumefanana. Sema tu maybe ile picha ni ya ile picha ilivyo inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi sijawahi kuona kama nimefanana na Amina.
Okay. Sawa. Kucheza na watu kama Romy Jons, Quick Rocka, umeona na mastaa wengine, kwako unaichukuliaje kwanza? Ina ugumu kiasi gani pengine au imekuwa ni rahisi tu?
Na ugumu upo zile siku za mwanzo. Ugumu upo siku za mwanzo kwa sababu mtu humjui, hujamzoea, unaenda tu alafu unajua ni star mkubwa, unaenda unacheza naye. Ugumu upo. Lakini kama zile kwa siku zile za mwanzoni. Sasa hivi kawaida tumazoea, afu wako charming, wacheshi, wastaarabu. Yaani kabla mjashoot mnapiga story, mnacheka, kwa hata mkipewa action inakuwa kawaida. So watu kusema labda wanavimba sijui no.
Okay. Kuna wasanii wengine wakiwa wanaigiza uhusika fulani, unakuta anauvaa ule uhusika, kama ni huzuni anakuwa analia kweli kweli, yani inamuingia ile cast. Unacheza na Romy ambaye anakupenda sana, lakini wewe umuelewi vile inavyokuwa, labda anakubembeleza afu unamkataa. Nataka nijue waga feeling inakuwaje kwenye kazi? Waga unaichukuliaje ile?
Naichukuliaje?
Inakuchukuaje?
Wakati wa kushoot au?
Afu akiwa jamaa analia sana, anakutaka kumuelewi.
Amna, sasa ndo kazi inabidi iwe hivyo. Yeah, unachukulia tu vile vile ilivyo pale, kisha pale basi.
Haifiki pengine unakuingia huruma, ni kwamba mbona kama huyu haijatokea, maana unajua maigizo ni kama maisha halisi vile vile.
Yeah. Amna, basi unajua tu pale unashoot. Kwa hiyo yani kama unatoka sini inakutaka wewe uone huruma, inabidi uone huruma. Kama sini haikutaki kufanya hivyo, haufanyi. Unafanya kile ambacho umeelekezwa.
Okay.
Yes, na napiga story hapa na NAIRA wa JuaKali, na amechukua nafasi ya MENINA na amesema hapo mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzipokea zile comments za watu ambazo walikuwa pengine wanamkataa, walishamzoea yule, lakini kwa upande wake ilikuwa ni ngumu sana, ila right now ameshazoea na maisha yanaendelea. Kwenye bio yako hapa umeandika haters make me famous. Hii uliiweka baada ya kuwa NAIRA au ipo kitambo sana hii ili neno ile?
Baada.
Eh? Baada ya kuwa NAIRA.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu maana najua tu utaniuliza kwa sababu gani.
Kwa sababu gani ilikupelekea kuandika hivi kwamba wale mahater wanafanya wewe unakuwa maarufu eh?
Yeah, of course haters make me famous kwa sababu hata wanasema hata chura ukimpiga teke unamuongezea mwendo. Kwa hata mimi kuna wale wengine wana comment kawaida, lakini unamwona comment zingine unaona kabisa ha, huyu ni hater. Sasa hivyo, and then mimi ambao wanachuki mimi naona kwangu wananisogeza, kwa sababu ukinisema vibaya kuna mtu mwingine anijui, atapita kwenye page atakuta tu umenikomentia vibaya, atataka amjue huyu mtu ni nani. So vile kila mtu anavyotaka kunijua mimi ndo naenda hivyo. Kwa hiyo ukiniponda, lakini mimi yeah.
Okay. Na katika hao mahater kuna ambao unawajua labda au wengi ni wageni tu kwako?
Hapana, yani hata siwajui, ni watu tu unawaona tu Insta, nyingine unakuta kama fake page, yani hazieleweki. Hauwezi kuta mtu ambaye sijaona mtu ambaye anajulikana au mtu ambaye namfahamu akaenda kanikomentia vibaya. Wengi ambao siwafahamu, na mwingine unaweza kwa sababu sometimes wakuta nikikuta comment mbaya sana nyingi naona tu ya kawaida sifuatilii, lakini nikikuta labda mtu kanidisi vibaya, yani kwa sababu mwingine anaenda anatukana anafanyaje, mwingine anakuja hadi DM na muangalia, unaweza usikute hata picha moja, kwa unaona hii labda ni fake page au vipi. Basi ndio hao ambao my haters. Na
Okay. Ishawahi kutokea labda siku moja mtu akakuudhi mpaka ukatamani kujitoa Instagram uifute kabisa yani?
kwa kipindi hiki na hizi comments hapana,
Kawaida.
kawaida. Afu katika kitu napenda ni Insta, kwa hiyo sifikirii hata kuifuta, yani hata mtu comment nini siwezi kufuta.
Okay, nimeona kwenye bio umeandika CEO Zailisa __ phones. Una duka la simu?
Sina duka ila ni I mean, sio nasemeje.
Ni CEO Zailisa.
Nimeifungua hiyo account, nataka ikue kwa sababu nina hiyo mipango ya kuuza simu na sio nina hiyo mipango. Kuna duka sehemu ambayo sometimes na wakiagiza simu na mimi naweka pesa yangu, wananiagizishia, wananisaidia kuuza, mimi naambiwa tu sasa hivi una kiasi fulani, sasa hivi una kiasi fulani. So na ndoto na mimi nije kuwa na duka langu. Kwa hiyo na mimi mpaka ikifika hiyo point ya mimi nasema sasa nakuwa na duka langu, it means kwamba nitakuwa tayari account yangu imekuwa hiyo ambayo naikuza sasa hizi. Au hata kama sio duka naweza nikafanya hata online. Yeah.
So kwa sasa baba mtu akitaka akaona hapa CEO wa Zailisa Phones akahitaji labda simu kwa kipindi hichi sasa hivi anapata?
Anapata. Yeah.
Ndio muda wa kujipigia promo huo.
Simu unapata, ukinicheck na deal na hizo simu. Ukinicheck unapata.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo pia ni mjasiriamali tukiacha masuala ya uigizaji, lakini pia ni mjasiriamali.
Yeah, ni mjasiriamali. Kuna mtu nashirikiana naye anaitwa Ochu. Ochu Phones. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu akitaka sina ndo huyu ambaye ananiagizishia na nini na nini. Kwa mtu akitaka simu sasa hivi mimi nampasishia yeye.
Sawa. Kuna muda nakuwa nakuona Bagamoyo hivi nini, kula kula bata nini vitu kama hivyo. Napenda sana kutoka toka eh.
Wala afu ile ilikuwa si mara moja tu, kwani nimeenda mara ngapi? Mara moja. And katika picha zangu nyingi sidhani kama ni nyingi za kutoka toka. Yeah, mimi sio mtu wa kutoka toka sana.
Ilikuwa umeenda kuenjoy tu.
Yeah, tulienda, kulikuwa na graduate ya mshikaji wetu na walikuwa wanamaliza chuo, so tukaenda. Tulivyotoka kule chuo tukapita kule tukaenjoy tukarudi zetu.
Ratiba yako ya wiki ikoje? Jumatatu mpaka Jumapili, eh? Ratiba ikoje?
Yeah, hata sinaga ratiba. Yaani vinaibuka tu.
Kama na shoot najua siku fulani na shoot. Kama si shoot na mambo yangu, yani sinaga ratiba kusema nimeipanga Jumatatu hivi Jumanne, no.
Okay.
Yeah.
Na waga ukiwa nyumbani pengine waga unapenda sana kufanya vitu gani ukiwa umetulia tu home una kazi mtu
Kulala. Kulala. Nalala sana. Kulala, yeah.
kwa kipindi kirefu? Ndo
Ndo starehe yangu. Yaani nikiwa nyumbani mimi ni kulala tu.
okay. Kwenye mapishi vipi?
Niko vizuri.
Tanga tena.
Tunaua, tunapika kila kitu, yeah.
Akuchagui.
Hatuchagui.
Maana hapa mabinti wengi ukiwaambia kuna aina ya vyakula kupika hawawezi, chapati, ugali, kupika ugali una punye punye ya kutosha. Vipi hizo harakati?
Mimi napika fresh. Fresh.
Kabisa.
Kabisa.
Okay. Sawa. Muda mwingi waga unalala, si ndio? Haupati pengine muda wa kuangalia filamu, kuona pengine wasanii wengine wanafanya nini, kujifunza na vitu kama hizo?
Natizama lakini sio muda, yani kama ni filamu ama nini napenda usiku kuangalia usiku. Lakini mchana kutoka labda asubuhi nikiamka nikioga nikinywa chai nalala, mchana nakula nalala. Yani muda mwingi nautumiaga kitandani.
Okay.
Yeah.
Tangu umeanza kucheza tamthilia hizo, si za familia, Ndoano, Jua Kali, unajiona wapi pengine kwa miaka ijayo kwenye hichi kiwanda cha filamu? Unatamani pengine siku moja ufike wapi, jamii imfahamu Zainab ni nani katika tasnia?
Najiona mbali. Yeah, no, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu atimize malengo ambayo mtu unajiwekea. Sababu hata hapa nilipo sikutarajia kama nitakuja labda nitafika. Nilikuwa ndio na malengo, lakini na wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu ni kitu tu kimekuja tu bubu hivyo. Yeah.
Okay. Kwa kipindi kifupi ambacho kwenye Jua Kali umecheza, imekuongezea nini kwenye maisha na yani kiujumla wewe kama Zainab kwa kipindi hiki ambacho umeweza kucheza na watu wamekuona?
Imeniongezea vitu vingi. Yeah. Kujulikana, napata pesa, nalipwa vizuri. Kupitia pesa ambazo nafanya ndo hizo inanisaidia kufanya biashara nyingine. Yeah, watu wananifahamu ambao hata walikuwa hawanifahamu.
Na
Na kupitia hii na mimi nitapata deals nyingi, nyingi na nyingi na nyingi kwa sababu naonekana. Yeah.
sawa. Jua Kali imekuletea watu wengi kukataa, umeona kwamba nini bwana nini. Nataka nielewe tangu pengine umeanza sanaa mpaka leo, hii ndo mara ya kwanza unapitia nyakati ambayo pengine ikakuumiza au ishakutokea nyuma na ukachukulia kawaida?
Ai, sijawahi. Yaani kukataliwa kataliwa hii? No, sijawahi. Ai, kwenye Jua Kali ndo imekuja hii. Na najua imekuja kwa sababu. Kwa sababu hivyo nimekuja kumreplace mtu. Naamini ningeanza mwenyewe, ningepewa tu karakta yangu, wewe unaanza kama fulani. Sidhani kama ingekuwa hivi. Naamini hizi comments zote ambazo zipo sasa hivi zisingekuwepo. Yeah.
Wewe na Naira aliyepita ni washikaji, mnazungumza au hamna kabisa ukaribu?
Hapana, hatuzungumzi, sijawahi namfahamu tu kama Menina kama watu wengine wanavyomfahamu. Sijawahi hata kumuona. Sina mazoea naye wala hatujuani. Yeah.
Kwa wasanii hao wa filamu, nani ambaye ni mwanao sana, yani mko wote nini mnawasiliana vitu kama hivyo?
Yani kwa ambao unafanya nao kazi.
Sasa wafanya nao lakini ni wasanii wenzako.
Washikaji zangu ni hao ambao nafanya nao kazi. Yeah. Na kujuana na sina msanii ambaye nilikuwa najuana naye sijui nini, no. Ila hao naojuana nao sasa hivi hao wasanii wakubwa wakubwa ni kwa sababu ya kazi. Unakuta labda mpo kwenye group moja, mtachati, mtapigana simu, mtafanya hivi hivyo. Lakini sina ambaye nilikuwa nasema namjua alikuwa mshikaji wangu, no. Zaidi ambao yani zaidi ambao nimewahi kufanya nao kazi. Yeah.
Ili mtu awe rafiki yako waga unaangalia vitu gani pengine huyu mkamatch mkawa wana, yani kila mtu unajua ana vigezo vyake. Kwako vipi hiyo?
Kwanza mimi siaminiki sana kwenye marafiki na sina, naweza kusema sina marafiki. Ila tu tunaweza tukakutana sehemu, tupo pamoja, tutapiga story, tutaongea, tutafurahi. Kitoka hapo basi tutawasiliana, lakini sio ile mtu ndo na bang naye kila sehemu kila sehemu. Hapana, sinaga.
Okay.
Yeah.
Nataka utuchukue tupeleke kwenye DM yako Instagram.
Twende katika ulimwengu wa DM le. Nataka nifahamu inasomaje kule tangu umeanza kucheza Jua Kali, watu wanakuona. Nataka nielewe watu ambao wanakuja kule ni watu wa aina gani na wanataka nini na vitu kama hivyo kwa sasa.
Watu tofauti wa kila aina. Yeah. Wengine tu wanakwambia dada nakupenda, wasichana, wakaka, wa baba, wa mama, wavulana, hivyo kila mtu. Yeah.
Najua watu huko washatangaza ndoa sana huko DM. Ndoa zimetangazwa sana huko. Au nakosea?
Amna, kawaida. Alafu hiyo ilikuwepo kabla hata. Yeah. Mtu si akiona tu picha akaona dada kazuri anakuja anakufuata DM. Lakini hata hivi sasa hivi baada ya hivi pia kujulikana inazidi. Yeah, watu wengi DM ni nyingi.
Ushaipata kuwa na mtu kwenye mahusiano kupitia DM?
Oh, hapana.
Okay. Huamini katika DM.
Siamini.
Okay. Kwa hiyo mtu ama atakuja huko atalialia, lakini kwa sababu tu ni DM haiwezi kweli.
Ila lakini kila kitu kinawezekana.
Okay.
Huwezi jua, unaweza mapenzi hayachagui, unaweza ukamkuta mtu DM na akawa bora kuliko hata ambaye umekutana naye labda wapi au wapi.
Okay. Vipi ndugu zangu wasanii wa kuimba huko? Hawajateleza kweli huko? Maana wajua ndugu zangu mimi hao.
Kutelezaje?
Kuja DM.
Kuja kufanya yani labda kuni approach.
Popote tu vile labda kama kutangaza au
Akija mtu anakuja anakuambia nataka tushoot. Yaani mtu akija anakuja kwa ile gia ya kazi. Ya, wapo.
ushakuja kwa gia ya kazi, kumbe wana mambo yao.
Sasa siwezi jua kama kweli kuna kazi au mtu ana mambo yake, huwezi kujua. Yeah.
Na hata nikisema unitajie, najua huwezi kunitajia.
Yeah, siwezi kutaja.
Kwani kuna ubaya gani?
Sio sawa. Sio sawa.
Lakini wasanii wetu wakubwa ambao tunawajua na wanafanya vizuri, si ndio?
Baadhi, sio wote.
Sawa. Story mbili tatu hapa na Naira, na umemsikia mwenyewe malengo yake kwenye sanaa, na of course sasa hivi nimemtafuta kwa sababu nimeona impact yake, watu wanamfuatilia sana, japo kuna wengine kama hao tena hawajamzoea, lakini ndio hivyo tena, itabidi wafanyeje? Itabidi waweze kumzoea. Labda kipi ambacho pengine ungependa kushare na Tanzania, mashabiki zako, lakini pia umesema una biashara yako, simu na vitu kama hivyo, una kipi cha kuambia watu? Tunamaliza hivyo.
Mimi cha kuambia mashabiki zangu nawapenda ambao wananisupport na hata ambao hawanisupport mimi nawapenda, sababu bila wao siwezi kuwa, yani siwezi kufika popote. Na hivyo yani waendelee tu kunisupport.
Sawa sawa. Bwana, kuna napiga story hapa na mrembo kutoka Tanga. Ndugu yangu huyo. Unaona rangi za Tanga nyinyi? Rangi za mtume. Okay. Kwa nipo na rangi ya mtume au wanasema dongo la maka.
Udongo wa maka.
Au mfinyanzi, unafahamu mfinyanzi?
Udongo naufahamu. Yeah.
Sema ni wewe hujakaa sana Tanga, unaendaga tu eh?
Naenda Sikwetu, kwa nini?
Umezaliwa Dar.
Nimezaliwa Dar.
Okay. Sawa, mimi nimezaliwa Tanga sasa. Okay. Kwa hiyo pia tuko maeneo fulani hivi Masaki, hapa wanakuita Hama Juice. Ukifika hapa kama unaelekea Coco Beach kutokea CCBRT, barabarani kabisa hapa kuna place ambayo unaweza ukaja ukapata juice za aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa, juice tamu zenye afya. Kwa hiyo kama utapata kiu kidogo, tembelea maeneo haya Hama Juice, maeneo ya Masaki. Kama unaelekea Coco Beach, barabara hii kutokea CCBRT, utakuja hapa na utapata huduma bora kabisa. Lakini pia hata mrembo wangu hapa leo tutampatia pia. Wewe unapenda juice gani?
Mimi. Yoyote. Yoyote.
Au unapenda komamanga? Unajua komamanga, matunda ya peponi haya.
Najua lakini sijawahi kunywa juisi yake.
Yoyote.
Ana
Au ndo chague juice unapenda wewe.
yoyote, sana sana embe na passion. Yeah.
Ili kanogeshe rangi hiyo.
Rangi izidi kung'aa.
Nakubali. Au si? Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine, lakini pia asante kwa kuwa nasi.